Habari za asubuhi mabibi na mabwana. Kama mnavyofahamu kwamba tarehe 29 ya mwezi wa kwanza mwaka huu 23 ilikuwa ni siku ya uchaguzi mkuu wa Simba. Mchakato ulitangazwa na hatua mbalimbali zilikuwa zimepitiwa. Kimsingi kwa mujibu wa katiba ya Simba na mujibu wa kanuni za uchaguzi za Simba ambazo ndizo zimeongoza uchaguzi huu zimefuatwa kikamilifu, na leo hatimaye kura zimepigwa kwa wajumbe pamoja na nafasi ya mwenyekiti. Sitaki kuwachosha, zoezi hili lilianza jana mchana, lakini mpaka sasa siku imepinduka, sasa ni asubuhi, naambiwa ni saa 11 alfajiri tunawatangazia matokeo. Lakini kabla ya kutangaza matokeo, niseme nilizungumza kabla na narudia kwamba akidi ambayo tulikuwa tumefunga nayo ilikuwa ni ya wanachama waliojiandikisha walikuwa ni 2363. Idadi ya kura halali ambazo zimepigwa zilikuwa kura 2356. Lakini katika kura hizo kwa ujumla wake idadi ya kura 7 ziliharibika katika mazingira tofauti tofauti. Hivyo tayari tushapata idadi ya kila mmoja amepata kura ngapi kwa maana ya waliogombea nafasi za wajumbe pamoja na nafasi ya uwenyekiti. Tukianzia mtu ambaye mgombea amepata kura ya chini kabisa, wa kwanza anaitwa Idi Halifa Kitete. Yeye amepata idadi ya kura 210. Anayefuata ni ndugu Aziz Mohamed. Yeye amepata kura 230. Anayefuatia ni Engineer Rashid Mashaka 50. Yeye amepata kura 530. Anayefuatia ni ndugu Abakari Zebo, anafahamika pia kama Afande Abu. Yeye amepata kura 583. Anayefuatia, sorry kidogo, kuna kama elekezo hapa niulize dakika moja. Anayefuatia ndugu Abakari Zebo, Afande Abu nimemsema amepata kura 583. Anayefuata ni ndugu Abdalla Rashid Mgomba. Yeye amepata kura 681. Anayefuatia ni Bibi Pendo Aidan Mapugilo. Yeye amepata kura 840. Anayefuatia ni Engineer Ellison Edward Mweladzi. Yeye amepata kura 860. Anayefuatia ni ndugu Selemani Harub. Yeye amepata kura 1250. Anayefuatia Ni Dr. Rodney Chiduo, yeye amepata kura 1267. Anayefuatia ni CPA Issa Masoud Iddi, yeye amepata kura 1285. Anayefuatia ni Bibi Asha Baraka, yeye amepata kura 1564. Na wa mwisho, lakini sio wa mwisho, ni wa kwanza kwa maana hiyo, ni Dr. Seif Ramadhani Muba, yeye amepata kura 1636. Hivyo nikiwa kama mwenyekiti wa uchaguzi Simba Sports Club, kwa mamlaka nilionayo kwa katiba ya Simba na kanuni zilizoongoza uchaguzi, ninawatangaza wafuatao ndio walioshinda nafasi ya ujumbe. Hao ni ndugu Selemani Harub, Dr. Rodney Chiduo, CPA Issa Masoud Iddi, Bibi Asha Baraka na Dr. Seif Ramadhani Muba. Baada ya nafasi ya wajumbe, kulikuwa na nafasi mbili, sio nafasi mbili, nafasi moja ambayo ilikuwa imegombewa na watu wa
Habari wana Dar es Salaam, habari wana Mbeya. Mbele yenu ni familia ya Achimwene. Nina kila sababu ya kuwakaribisha katika basi zetu. Basi zetu ni luxury. Nina kila sababu ya kuwakaribisha kwa maana tumekuja kutoa huduma. Huduma ni ambazo kwamba tunasafirisha abiria, tunasafirisha paseli, tumekuja kivingine. Hivyo tuna kila sababu ya kuwashukuru kwa kuchagua basi zetu. Wale ambao wanazijua na ambao hawazijui, piga simu, uliza, tutakupa majibu na fanya booking mapema. Tumekuja kufanya huduma. Nauli zetu ni shilingi 47,000. Basi zetu huwa zinatoka Dar es Salaam kuelekea Mbeya, Mbeya kuja Dar es Salaam kila siku. Tunawakaribisha sana na tunawapenda sana. Huduma zetu ni bora, yani zaidi ya bora. Kwa nini nasema bora? Gari zetu ni luxury kama unavyoziona, madereva wako vizuri sana. E bwana, usiache. E bwana, karibu sana Achimwene. Tunapatikana Mabibo, tunapatikana pale Mbezi, hivyo tunapatikana na pale Mbeya town kwenyewe. Wajanja wote wa Mbeya, wajanja wote wa Matundas, wajanja wote wa Mkwajuni, Songwe, wana Dar es Salaam, ninawakaribisha sana katika basi zetu za Achimwene. Huduma zetu ni bora. Tumekuja kumuunga mkono mama yetu, Mama Samia, kwa maana yeye amesema kazi iendelee, na sisi vijana tumekuja kupiga kazi kwa ajili ya kutoa huduma ya usafirishaji. Karibuni sana na Mungu wa mbinguni awabariki sana. Ninawapenda sana, asanteni.
Oh, in! Wow.